I don't know why I like it. I just do.
Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu, na leo ni siku nyingine tena ambayo niko mbele ya screen zenu kwa kuwaletea mambo mazuri mazuri yale ambayo mnapaswa kujua. Na leo nina hii concealer palette. Concealer palette hivi ndo packing yake inavyokuwa, jinsi ilivyo inaonekana. Hili ndo cover lake jinsi lilivyo, liko ni la plastiki. Ukifungua ndani kuna hivi ilivyo, ambayo iko dark, kuna medium dark, kuna light kidogo, kuna hizi nyeupe, kuna pinkish, kuna green, kuna white, kuna yellow. Kwa hiyo hizi ziko zinatumika kwa mambo mengi sana katika uso. Concealer palette hii unaweza kutumia kwa ajili ya kudefine nyusi zako kipindi ambacho umepaka wanja. Concealer palette hii pia unaweza ku-highlight na contour kwa kutumia hizi rangi. Kwa hiyo kutokana na maombi yenu watazamaji wangu, my followers wangu wa Instagram na request zenu ambazo mnataka kujua jinsi gani ya kutumia hii concealer palette, jinsi gani ya kuzichanganya hizi rangi. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, kaeni mkao wa kutazama, na wakaribisha sana. Kwa wale ambao hamja subscribe, naombeni msubscribe, na kwa wale ambao msha subscribe, asanteni sana na karibuni sana. Sasa basi, kwa sasa hivi nitaonyesha jinsi ya ku-highlight na contour kwa kutumia hii concealer palette. Kwa hiyo kwa kuanza nitaanza na highlight. Hapa kuna rangi za watu wenye skin tone mbalimbali, wenye shade mbalimbali. Kuna weusi, kuna weupe sana, kuna rangi ya maji ya kunde wanasema kama mimi. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuchagua rangi ambayo utaona wewe inafaa. Hii nikipaka inakuwa ni pinkish. Inakuwa nikipaka in my under eyes. Kwa hiyo ninachofanya nazimix na hii yellow. Na mix na hii hapa ili nipate, natumia hii foundation brush. Inavyokuwa. Kwa hiyo nachukua hii hapa ya pinkish ambayo hii iko pink, naanza kupaka, alafu nachukua na hii ya yellow nazichanganya kwa pamoja. Hapa nimepaka in my under eyes. Sasa kwenye ku highlight unatakiwa upake kwenye hapa chini ya macho, unatakiwa upake kwenye hapa wanaita paji la uso, alafu unatakiwa upake hapa kwenye huu mshipi wa pua. Hivi ndio unavyotakiwa ku highlight. Kwenye cupid bones hapa unatakiwa upake, na kwenye kidevu kama mwanzo. Mimi ninavyo highlight ndivyo hivyo. Kwa hiyo kama wewe utaona kwamba uko comfortable na hivi ninavyo highlight, unaweza ukachukua tricks zangu au techniques zangu ambazo nazitumia, au vyovyote vile. Ukiona kwamba hauko comfortable, basi unajaribu kuangalia wewe uso wako unaenda vipi, ama ukipaka style gani au kwa style gani unakuwa unaenda sawa. Basi ni wakati wa kucontour. Na contour hapa unatumia shade gani? Unatumia shade nye dark, nyeusi ambayo iko dark.
Kwa hiyo vile vile kama wewe ni dark sana, ni mweusi sana, basi we hii ya juu ndio inayokufaa. Ila kwa mimi inanifaa hii hapa, ambapo ni inakuwa ni dark lakini si dark vile. Na hii ndio natakiwa kupaka ni sehemu zile ambazo jawline zako na cheekbones, na hizi ndio sehemu ambazo una contour kwenye na contour pua ili like this. Kwa hiyo kama mnavyoona, hii hapa nimetumia kwenye kucontour ambayo ni dark shade, na hii hapa nimechanganya hii pamoja na yellow kwa ajili ya ku highlight. Kwa hiyo unaweza ukachanganya kutokana na your skin tone yako inavyokuwa. Sasa kinachofuata, tuendelee jinsi ya kublend na kuichanganya na kuisawazisha. Tekniki gani unatakiwa ufanye, ama utumie brush za aina gani, ama utumie sponges, ama utumie chochote kile ambacho wewe utakuwa nacho kwa wakati huo. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa hivi ni jinsi ya kuzichanganya hizi rangi na jinsi ya kui blending your concealer. Hii hapa foundation brush. Kuna hizi sponge pia ni nzuri sana kwa ajili ya blending hizi sponge. Kama hutokuwa nayo hii, basi hata hii inakufaa, ila sitaki kuzichafua, natumia hii hapa foundation brushes. Kwa hiyo ninachotaka ni ninavyo blend ni hivi in tap motion. Na huku kwenye ku blending unatakiwa utulie tu, yani urelax, just a tap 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 tap, kwa sababu hapa unacheza na area ya macho. Uso hautakiwi kufanya hivi kila siku, unafanya hivi kila siku unasugua. Basi baada nipe miaka yako miwili tu, hii ngozi ina nini, unazeeka haraka, unashangaa imeteremka namna hiyo. Kwa hiyo unachotakiwa ni ku tap. Tena miaka miwili mingi, miezi 6 tu, kama ukiwa mtu wa kufanya fanya hivi. Kwa hiyo just a tap.
I don't know why I like it. I just do.
Kinachofuata sasa natumia brush nyingine. Naona ziko tofauti. Natumia brush nyingine kwa ajili ya blending zile sehemu ambazo nimecontour. Hii sponge ukiwa unasawazisha huku kwenye contour unabadilisha tu, una haja kubadilisha brush nyingine. Kwa hiyo hii pia ni useful sana kwa sababu huna haja kubadilisha nini. Hii unaweza ukapakia powder, hii unaweza ukapakia setting powder. Hii yani wewe ni Cheza na hapa, unabadilisha contour, unabadilisha huku, ukitaka kupaka poda unabadilisha. Yani hii inaweza kutumia kwa mambo manne kwa blush moja. Hapa nilipo naanza kucontour. Na blending, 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 blending. Mnaona jinsi gani ninavyo blending, kwa sababu wengi ambao napata meseji zenu wanasema wanashindwa jinsi ya ku blending, wanasema zinatoka vibaya. Voila. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa una poda za aina hizi mbili, moja ni dark, nyingine iko light. Hii unapaka mule mule ulipo highlight, na hii hapa unapaka sehemu ambazo umecontour. Kwa hiyo pendekezo lako kama huna, basi unachofuata unachukua tu poda yako like kama hii Love Touch manjano, kama hii unapaka tu uso mzima, unapaka tu uso mzima, basi unaendelea na lipstick na vitu gani, ikiwa zina muonekano wa hizi mbili, rangi mbili tofauti. Sasa tupake kwanza hii ya kwenye ku highlight, kisha tuje kumalizia na hii hapa kwenye sehemu ambazo nime highlight. Kwa hiyo nitapaka hizi sehemu ambazo na set. Natumia ambayo ndio hii hapa dark kwa ajili sehemu ambazo nimecontour. Hii unaweza ukapata hata bronzer pia ni nzuri. Kama brush yako nene kidogo, una squeeze tu namna hii ili ipate kufit kwenye pua yako. Ndio muonekano wangu wa mwisho, na kama mnavyoona nimemalizia out of camera recording. Kwa nafikiri mtakuwa mmeshajifunza jinsi ya kutumia contour palette. Hey. Nafikiri mtakuwa mmejifunza jinsi gani ya kupaka, jinsi gani ya kublend hizo contour palette. Natumaini mmeelewa. See you guys in my next video. Guys, in my next video nitaonyesha jinsi ya kutumia hizi brushes. Hizi brushes ambao wananifollow me Instagram watakuwa wamezinunua kutoka kwangu, watakuwa wanaelewa, na kuna wengine hawaelewi jinsi ya kutumia, wanasema brush nyingi nyingi, hawaelewi brush na unapakwa wapi. Haraka haraka, kwa mfano hii ni foundation brush, hii ni concealer brush, hii ni eyeshadow brush, hii ni eyebrow brushes ambao unachania nyusi. Kwa hiyo hapa kuna ya kupakia eyeliner brush, kuna lip brushes, kuna wing liner brushes. Ona mwenyewe, my phone is ringing. Kwa hiyo basi, kwa wale ambao hujasubscribe, tafadhali subscribe ili usipitwe na video hii ambayo inakuja coming soon. Na kwa wewe ambaye umesubscribe, usikose kutembelea channel yangu ya mara kwa mara, na usikose kunifollow me Instagram, Jifunze Urembo. Na till next time, see you guys. Bye bye.